Na kizaazaa kilishuhudiwa katikati mwa jiji la Nairobi hii leo wakati vijana walipokuwa wakiandamana kwa maandalizi ya maandamano mengine yanayopangwa hapo kesho. Vijana hao sasa wakisema wataandamana hapo kesho kuadhimisha miaka 14 ya katiba ambayo wanasema serikali ya sasa imeendelea kuikiuka. Willy Lusige anaarifu zaidi.
Wakati Wakenya wengi wakidhania kuwa maandamano ya kupinga serikali yamefifia baada ya yale ya nane nane ambayo hayakupata umaarufu, huenda safari haijakamilika.
Hakuna na hata kuwepo.
Vijana wakipanga kuandaa maandamano ya kupinga serikali Jumanne hii, siku ambayo taifa litaadhimisha miaka 14 tangu kupitishwa kwa katiba mpya mwaka 2010.
August 27, Katiba Day, will not just be a day of commemoration. It will be a day of mass action. We are announcing a general strike, a protest against the tyranny of William Ruto, and a demand for his immediate resignation. We will not rest until justice is done.
Tunakataa.
Wapangaji wakiongozwa na kizazi cha Gen Z wakisema wataandaa maandamano nchini kote, wakiendelea kumtaka Rais Ruto aachie madaraka.
We cannot continue living in an active crime scene and do nothing about it. We cannot continue with the wake of corruption, with the wake of abductions, with the wake of police killings.
Those telling us to give Ruto more time should tell us time to do what?
Waandamanaji wanadai haki kwa wale waliouawa, kujeruhiwa au kutoweka wakati wa msururu wa maandamano dhidi ya serikali, licha ya matukio ya utekaji nyara na kutoweka kuendelea kushuhudiwa.
We want the government to also produce the comrades who were disappeared from Kitengela instantaneously. We are inviting you tomorrow as the Katiba turns 14 at 14:00 hours, whether you will be on a bicycle, we are asking you to take a short break and ask yourself whether this constitution that gives us and grants us these rights has been respected.
Juhudi za vijana hawa kuandamana mapema leo zilitibuka.
Report that I've been arrested here.
Viongozi kadhaa walikamatwa na polisi. Licha ya kupungua kwa nguvu kazi ya Wakenya hususan kwenye maandamano ya kupinga serikali nchini, baadhi ya vijana wanaendelea kusisitiza kwamba wataendelea kuwa na maandamano hayo siku ya Jumanne kote nchini. Willy Lusige, runinga ya Citizen, Nairobi.